Kwa jina kamili naitwa Shamsi Shia Makame, ni mzaliwa wa Kojani, naishi Mchanga Mdogo. Mimi ni mkulima kiongozi. Sisi itwa TAMWA na waandishi wa habari wa TAMWA wakaja wakatupa mafunzo vizuri kuhusu kuongea na vyombo vya habari, kama tukiwa na changamoto, kukitokea mambo mitaani, ili tujue vya kuita waandishi wa habari, na waandishi wa habari tukiwita tutaweza je kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa bahati nzuri tulipofika kwetu huko tukakusanya wenzetu wale wa kilimo, tukawaambia tuitabidi tuite waandishi wa habari. Vilikuja vyombo vya habari vyote kwa jumla. Kwa bahati nzuri wakaja wakatusikiliza na changamoto zetu, wakatutembelea mashambani mwetu, wakaja shambani kwangu wakasikitika kwa habari ilivyokuwa kidogo naathirika, migomba ilivyokuwa inaathirika, yani ilikufa kwa ukame wa lile jua. Twatia maji lakini jua ni kali na miche si kidogo. Kwa bahati nzuri wakarusha habari zile, waliporusha habari kwenye mitandao, mheshimiwa wetu, mbunge wetu alikuwa ni mheshimiwa waziri maarufu Mheshimiwa Chande, akanipigia simu akaniambia, Biasha, nimezisikia habari zako, kwa bahati nzuri tutakuja kuja kukukagua na kuja kukuwasaidia. Lakini hajaja wala hatumlaumu kwa sababu huu ni kipindi cha uchaguzi, ana mambo mengi, lakini imani yetu yatupa atakuja. Pata faida kubwa sana kwa sababu ilikuwa kama mfano kuna shughuli hivyo tunachukua kwa movie tunajifunika, lakini saizi hatujifuniki, waweza kuongea navyo bila ya wasiwasi. Wengine tulipofaidika, au sio? Tulipofaidika ni vile waandishi wa habari kuturushia habari zetu na watu wengine wakazisikia, akiwamo mheshimiwa, akiwamo YouTube nini, yote wakapata habari, na watu wengine kutupigia pigia simu, tumewasikia kwenye vyombo vya habari mlipokuwa mkizungumza mazungumzo yenu. CFT twaishukuru kutupa mafunzo, kutupa miche, vitendea kazi, mbolea, kila kitu. Lakini pia tunaishukuru na TAMWA kuja kutupa mafunzo ya kuongea na waandishi wa habari na vyombo vya habari vya kuongea navyo. Lakini pia kilio chetu tuambia serikali kilio chetu kwa sisi wana wa kilimo kilimo msitu, tuambia serikali ituonee kwa jicho la huruma, ituchimbie visima kwa sababu tuna ukame wa maji. Wengine kidogo kuna mito, lakini wengine hakuna mito. Miche saizi raha kwa sababu kuna mvua, lakini baadaye itakuja shida kwa sababu jua kali.
Jina langu naitwa Ntuma Makame Shawame kutoka Sheria ya Mchanga Mdogo, ni TOTO wa kilimo msitu. Waandishi wa habari walikuja wakenda wakanihoji, wakanikagua na wakakiona kile kitu changu kinaendelea vizuri. Wankuja mara ya pili, wankuja chukua tena vile vile rekodi zao, wanihoji, wananiona mambo yangu yako sawa tu. Kwa sehemu yangu kwenye shamba langu sijapata shida, niko vizuri tu. Niathirika kidogo chini ya mtiririko wa maji ndio nilikoathirika, na mpaka saa hizi ndio niliwaambia walimu wangu waniletee tena miche ili nije niweke mle mnamoathirika kidogo. Naiomba kwanza, sio wakulima watuwezeshe, hatuna pumzi tena, tushakuwa wazee, hatuna kutushughulikia. Kwa hivyo huu mradi uandamane na serikali ili kutupa kampani zaidi tupate kufadhilika sisi tuliokuwa hatuna wasaidizi.